Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Hapa ndio eneo ambalo mtoto Eunice alitokewa. Kitu cha muhimu ni kuvua viatu. Mama yetu avaagi viatu. Kitu kingine, wanawake tuvae magauni, tusio tunavaa masuruali. Unapokuja hapa, kuja kiheshima ya Mwenyezi Mungu kuwa Mama Bikira Maria alimtokea Yuni. Hataki kitu suruali, hataki kitu viatu. Ukiwa unakuja, unakuja bila kiatu, kisha kanyaga hapa, ukitoka unaenda unavaa, unaendelea na safari. Lakini eneo hili tunatembea miguu peku. Kwa hiyo hicho ndicho anatusisitizia kuwa tuwe tunafanya hivyo. Kwa mgeni yoyote yule anayekuja hapa, we mgeni wa kiume avae suruali, wa kike vaa gauni, mama yake avai suruali, mama yake avai viatu. Ehe, ndivyo anavyotuambia. Ukimuuliza anasema nitamfuata nani wakati mamangu ninayemfuata vaagi viatu? Kwa hiyo sisi wa duniani tuvae tu, lakini yeye anataka watu wote wa hapa wasivae viatu, lakini ukifika na wewe kwenye huduma vua viatu. Ndiyo ujumbe anayotuambia.
Haya mtazamaji, ukikanyaga eneo hili ni eneo takatifu, basi unavua viatu. Ukiwa unaingia pia hata kupanda hapa juu kwa ajili ya kufanya hija kidogo katika eneo hili la Goroto, kama mimi navua viatu nikuoneshe nisije nikaharibu. Ukiwa unakuja hapa kwa ajili ya kufanya maombi, basi unavua viatu, unaingia unafanya maombi yako hapa. Unafanya maombi hapa. Eneo ni takatifu, eneo ni safi, kwa hivyo lazima usafi pia uzingatiwe, kwa sababu ni eneo takatifu hili. Ni vizuri ukija basi na wewe unazingatia hilo mtazamaji, kama ambavyo unaona. Haya, ulikuwa ni ujumbe muhimu sana kwa ajili ya wewe kuweza kuufahamu.
Yaani nilikuwa tunataka kusahau. Yaani wewe tumepata, yani afadhali sana tukawa tunataka kusahau, lakini limtokea mama moja hapa, sintamtaja kwa jina, lakini limemtokea, ndio ametukumbusha lile jambo lililotutokea jana usiku, inafaa tuitangaze. Alimuona Eunice ana baridi, akaamua kumfunika. Kumbe mama wa watu alivaa suruali kwa ajili ya safari. Alivyoona Eunice akakataa, akasema, mama, umeona amevaa nini hiyo? Eti suruali? Hapana, haniwezi kunibeba, mama hataki. Kwa hiyo yeye ndiye ametukumbusha, hebu sema lile jambo lililonitokea. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba, tulikuwa tunataka kusahau, lakini tunaomba tuwe hivyo anavyotaka, tupate baraka.
Haya, ni eneo hili takatifu hili kwa kweli lazima kuzingatia hicho ambacho kimeelekezwa na Sister Eunice. Haya, mama, umemaliza kusali? Unajisikiaje kuwa hapa?
Yaani nikiwa hapa najisikia amani. Hata katika hiyo safari niliyosafiri sina uchovu wa aina yoyote, wala sijui kama nilisafiri, kwa sababu nina faraja, ninajisikia amani, yani mwili ni mwepesi, mfano wake siwezi kuelezea.
Tusimulie ilikuwaje baada ya Eunice kugundua kwamba umevaa suruali, ilikuwaje?
Eunice ilikuwa saa za jioni, tumekaa na mama Eunice hapa nje. Eunice akawa analia anataka kulala. Mama Eunice alikuwa anaongea na simu. Nikamwambia Eunice, mwanangu njoo nikubebe. Nikubebe? Akaniambia mm. Nikamwambia haya njoo, nikambeba. Nilivyombeba nikaona baridi, kuna baridi, nahitaji kumfunika. Nikamwambia nikufunike? Akaniambia ndio. Nikaamka nikavua kitenge cha WAWATA nilikuwa nimejifunga. Nikachukua kile kitenge, wakati nataka kumfunika akaniangalia hivi. Alivyoniangalia nikamfunika. Akakaa anahangaika anahangaika, baadaye akashuka akakimbilia kwa mama yake. Mama nibebe, nataka kulala. Baadaye ndio akaongea na mama yake kuwa hakufurahia vazi la suruali nilokuwa nimevaa, halikumpendeza kwa sababu Mama Maria hataki watu wanaokuja mahali hapa wavae suruali, wanatakiwa wavae nguo za heshima.
Au ni kwa wanawake sasa?
Lakini mimi suruali hiyo nilikuwa nimevaa kwa ajili ya safari. Wanaume wanavaa suruali kama kawaida kwa sababu ni vazi lao. Ndio hivyo.
Haya, tunashukuru sana kwa kushare pamoja na sisi mkasa huo. Basi tukutakie kila la heri.
Amina. Amina.
Haya, sawa mtazamaji, umesikia ujumbe huo na ilimkuta hilo mama yetu hapa ambaye alifika hapa kutoka Dar es Salaam. Ukifika eneo hili ni eneo takatifu, basi ukiwa unaenda kuhija ama kusali hapo, basi unavua viatu kama ambavyo Eunice anataka na maana anapenda kuwa. Lakini tumesikia kwa kina mama basi ni vyema kuzingatia mavazi yenye staha, lakini pia kwa wanaume pia hivyo hivyo kuzingatia mavazi yenye staha. Hapa palipojengwa goroto ndipo kulikuwa na nyumba ambapo Eunice alikuwa amelala siku hiyo na wazazi, na akatokewa hapa na Bikra Maria akampa uwezo wa kuombea maji, yanakuwa maji ya baraka na yanakuwa na uwezo wa kuponya watu mbalimbali ambao wamekuwa wakija hapa. Bado naendelea kuhimiza kwamba kama umewahi kufika hapa Bukama, basi ni vizuri ukaweka maoni yako, ukaweka komenti yako kupitia hapa BMG Online TV, ukatuambia ilikuwaje ulipokuja hapa na nini ambacho pengine uliweza kukipata, muujiza gani ambao uliweza kushuhudia wakati unakuja hapa. Unaweza ukashare pamoja na sisi. Kwa wale ambao tunabahatika kukutana nao kama hivyo, basi nao tunazungumza nao, wanatueleza kile ambacho pengine walifanikiwa kutendewa baada ya kuja hapa. Usisahau haya wanasema ni mambo ya kiimani. Kila mtu anaamini kile ambacho anaamini yeye na huwezi kushurutisha hilo. Eneo hili mwanzoni kulikuwa na tenti ambalo lilikuwa linatumika kwa watu wanaofika hapa kupata huduma, lakini hivi sasa tenti hilo halipo na huduma inatolewa ndani ya goroto. Na kama utakumbuka hapa ukuta huu ni tenti hilo lilipiga hapa wakati mvua ikinyesha, ikawa imeambatana na upepo na ikabomoa eneo hili. Pengine wao wanasema huenda Bikra Maria sasa alisema goroto limekamilika, ni vyema huduma ikatolewa ndani. Ndio maana tenti hilo likachukuliwa na upepo likapasua ukuta na ikawa ndo sababu ya kutolewa hapa nje. Hivyo huduma sasa hivi inafanyika kwa ndani. Nikushukuru sana kwa kufuatilia BMG Online TV, na niseme ya kwamba basi endelea kuwa pamoja nami. Naitwa GB Puzzle. Pengine tutaendelea kupeana updates mbalimbali kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hapa Bukama. Hadi wakati mwingine, mimi niseme bye bye.
Wengine wana macho lakini hawaoni, wengine wanaona lakini hawana macho ya kuona, wanaona mbali kwa akili, lakini wengine wana macho lakini hawaoni. Sasa hivi
BMG.